Fahamu bei za simu zote kupitia channel hii ya Marafiki Station. Marafiki Station utakachokuwa na kufanya ni kupa updates za bei tofauti tofauti za simu. Zifahamu bei za simu hili. Ni huduma gani unaweza ukaipata kutoka Marafiki Station na bado hujaipata? Je, hujasanuka? Unajua kwamba Marafiki Station is the best sellers in town. Electronics, vifaa vyote unapata kwa bei rahisi zaidi. Ila pia kumbuka kwamba wamekuletea ofa kabambe kabisa kupitia channel yao Marafiki Station, na unaweza kaagiza bidhaa yoyote kupitia Marafiki Station na ukawa bado unatamba, kwa sababu delivery inakuwa low charges, afu pia uhakika wa kufika ni asilimia 100% kwamba wao furaha yao mteja aweze kupata bidhaa kwa wakati sahihi zaidi. We love it kutoka Marafiki Station, na kama bado hujasubscribe basi utakuwa unachelewa. Marafiki Station is the best sellers in town. Basi moja kwa moja tuendelee na tuweze kufahamu bei za Samsung tukiendelea na tunaanza na A2 Core. A2 Core ni 190,000 bei halali. A01 ni 250,000, A20s ni 420,000, A30s ni 540,000 na A50s ni 700,000, A51 ni 660,000 na A70 ni 800,000, A71 ni 900,000, A21s ni 450,000, A31 ni 600,000 na A3 Core ni 195,000 na A11 ni 320,000. M11 ni 380,000 na M30 ni 640,000. Tab A ni 450,000 unaipata. Je, Samsung gani unataka kufahamu bei? Comment hapo kama hujaisikia au hujaelewa Samsung unahitaji kuifahamu bei au iko sokoni na bado bei huzijui, basi utaweza comment hapo, ila usisahau kusubscribe Marafiki Station sababu is the best. Sasa tunaendelea na Note 5. Note 5 unaipata kwa 420,000, 120,000 unaipata Note 8. Note 8 Duo unaipata, ambayo tukisema duo ni line mbili, unaipata kwa 650,000. Na Note 9 unaipata 850,000. Note 9 Duo unaipata 880,000. Tukisema duo tunamaanisha ina line mbili, inatumia line mbili. Tukisema Note 9 kamili inatumia line moja, ila Note 9 Duo inakuwa na line mbili. Note 10 Plus unapata kwa 1,700,000 mpya hiyo. Note 10 Lite unapata kwa 1,450,000. Note 20 unapata la 2,450,000 na Note 20 Ultra unaipata kwa 2,650,000. Upande wa Note tunaishia hapo kwa leo. Kama utakuwa kwa Note nyingine unaifahamu, unataka uijua bei au bei hujaijua, basi unaweza comment hapo chini, nitashuka nalo. Tunaendelea na Samsung. Samsung S6 unapata kwa 270,000 na S6 Edge unapata 320,000 mpya. 410,000 unapata S6 Edge Plus na S7 unapata kwa 350,000. S7 Edge unaipata kwa 450,000 na S8 unaipata kwa 520,000. S8 Plus Duo unaipata kwa 650,000 na single unaipata kwa 600,000. S9 Duo unaipata kwa 650,000 na single unaipata 610,000. S9 Plus unaipata kwa 820,000, ni duo hiyo, na S9 Plus single unapata kwa 770,000. S10 single unapata kwa 1,100,000. S10 Plus single unapata kwa 1,200,000. S20 Duo unaipata 1,850,000 na S20 Plus Duo unaipata kwa 1,950,000. S20 Ultra unaipata ambayo ni 5G Duo unaipata kwa 2,700,000. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani unyama unakuwa ni mwingi zaidi na unaendelea kutamba. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu, kwa sababu unavyosubscribe pia najua kwamba tunaenda sawa, ila pia utakuwa umenipa support kubwa. Kwa Marafiki Station tuko na nyinyi pamoja. Kesho tushuke na Tecno au tuende nazo leo? Hapo tuende na Tecno. Okay, let's go, tuende na Infinix. Smart 5. Smart 5 wengi tulikuwa tunafahamu, ila japo iko out of vision, lakini kama bado ipo sokoni basi bei unaweza kaifahamu, au kwa mtu anataka kuuzia basi bei halali mpya ni 230,000. Hot 8 ilikuwa 250,000, Hot 8 Lite ilikuwa 220,000. Ila pia Hot 9 Play 270,000 na Hot 10 64 GB 280,000. Alafu Note 7 ya Infinix ni 460,000, Note 7 Lite 400,000 kamili. Na zeni tunashuka na S5 Pro ilikuwa 520,000 na 05 400,000 kamili. 08 128 GB ni 650,000. Alafu tunashuka nazo Xiaomi. Kuna simu ambazo sometimes unaweza kuwa uzifahamu. Kuna simu inaitwa Xiaomi Redmi Unasikia Redmi, Xiaomi, basi pia ngoja nikusanue kidogo bei zake uweze kufahamu. Hizi Xiaomi ziko na model, kwa hiyo nitakuwa nataja model. Kwa hiyo model ukisikia labda Xiaomi basi jaribu kuulizia model. Kwa hiyo mimi bei nitazitaja kwa model kulingana na model na bei yake ambayo inaweza kawa iko reasonable. Ukinunua kwa bei hiyo Tanzania basi inakuwa ni bei sahihi, na ukinunua juu ya hapo na kwa umepigwa, ila pia ukinunua chini ya hapo tunasema ni mkali wa machimbo, umeweza kuchimba machimbo yako na bei nafuu zaidi, ila bei halali ni hizo ambazo nitakuwa nakutajia hapo. Xiaomi Redmi tunaanza na 9A. Nikisema 9A inamaanisha ni 9. 9A ni 300,000. Xiaomi 9A ni 300,000 kamili, na Xiaomi 9C yani 9C ni 400,000 kamili, na Xiaomi 8A yani 8A ni 375,000, na Xiaomi 8 kamili yani haina herufi ni 450,000, na Note 8 ya Xiaomi ni 575,000, na ikiwa na GB 128 basi utaipata kwa 650,000, na 8 Pro ya Xiaomi ni 650,000, ikiwa na GB 128 utaipata kwa 750,000, na Note 9 ya Xiaomi utaipata kwa 530,000, na ikiwa Note 9S utaipata kwa 600,000 kamili, ila pia ikiwa na GB 128 utaipata kwa 670,000, na Xiaomi hiyo hiyo Note 9 Pro utaipata kwa 750,000, ikiwa na GB 128 utaipata kwa 800,000. Note 10 ya Xiaomi utapata kwa 1,250,000, na Note 10 Lite ya Xiaomi utaipata kwa 1,000,000 kamili. Alafu tunakuja na kuna MI 9T yani MI 9T bei yake ni 800,000. MI Note 10 utapata kwa 1,200,000. Unyama ni mwingi, cha kufanya kusubscribe channel ya Marafiki Station na fuzeni gusa alama ya kengele, kila updates za bei zitakapokuwa nakuja, basi wewe unakuwa kwanza mjanja kusanuka, na unaweza ukawa mkali wa machimbo kupata kwa bei nafuu zaidi, ila ule mchezo wa kupigwa na kitu kizito unakuwa hauko tena. Kwa hiyo unyama unakuwa ni mwingi kupitia channel yetu ya Marafiki Station. Nitakuwa nawasanua bei tofauti tofauti za simu ambazo ziko Tanzania. Labda nikupe kidogo hapa, twende na Vivo. Vivo Y91C ni 230,000, Y19 ni 610,000, Y11 ni 398,000 na Y15 500,000. Hapo nimekusanua kidogo na Vivo. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa uendelee ni kusubscribe channel ya Marafiki Station. Usisahau unapo subscribe pia unanipa moyo wa kuendelea kukupa kitu ambacho unahitaji kukifahamu, na kitu ambacho hukifahamu basi unaweza comment hapo chini nikashuka nacho. Labda tuangalie pia na Oppo. Kuna simu pia ziko Tanzania watu wanatumia Oppo, ila pia unaweza kukutana na mtu anakuambia nataka nikuuzie Oppo yangu, anakuambia hiyo Oppo ni mnyama sana, Oppo sijui na nini. Ila pia kuna simu kama Google Pixel zimekuja, ni unyama mwingi pia Google Pixel. Bei pia nitakusanua hapo uweze kujua aina zote za Google Pixel, ila pia uweze kujua na bei zake. Kwa hiyo let's just go na Oppo. Oppo ziko na model tofauti tofauti. Nitakwenda kutajia model afu zeni wewe utaangalia model gani ya hiyo simu na bei yake, mimi nakutajia kabisa hapa. Kwa hiyo bei ambazo hizi ninazozitaja ni bei, yani makadirio au ni bei ambazo simu zinatakiwa ziuzwe Tanzania. Sijui kama unanielewa pia, na kama hujaelewa basi unaweza comment. Hizi bei sio kwamba ni fixed, no, ila zinaweza zikaa chini ya hapo na mwingine anaweza kukuuzia juu ya hapo, lakini tunasema at least basi ununue kwenye range hiyo. Ukinunua chini ya hapo unakuwa ni mnyama au mkali wa machimbo, kwamba umelenga chimbo la bei rahisi zaidi, ila pia ukinunua juu ya hapo unakuwa umepigwa na kitu kizito. Let us go. Hatuwezi pia kufahamu vitu vyote, lakini hivi ambavyo tunatakiwa kufahamu basi tuweze kuzifahamu, ili tukiingia sokoni tufanye purchasing kwenye reasonable price. Let's just go. Oppo kama Oppo ina model kibao kibao, lakini hapa nitakupa aina kadhaa za model ambazo ziko sokoni zaidi Tanzania. Kuna A1K ni 275,000 bei yake ambayo inatakiwa iuzwe, ila pia kuna A3s 295,000, kuna A5s 290,000, kuna A31 450,000, kuna A52 650,000. Kuna A9 680,000 na kuna A11 Pro 875,000. Kuna A92 ni 765,000, A93 ni 750,000. Reno 2F 780,000 na Reno 3 850,000. Reno 4 ni 945,000 na kuna F15, yani nikisema F15 model hiyo F15 ni 950,000. Kwa unyama ni mwingi, cha kufanya subscribe channel yetu, ila pia usahau kulike, kucomment na kushare. We love it. Marafiki Station wako presenter Shaks the Don. We love. Bye, see you.